Wadau katika sekta ya afya huko Kwale wanashinikiza huduma za vipimo vya saratani kujumuishwa kwenye mpango wa afya bora kwa wote. Akizungumza katika hospitali ya kijamii ya Kinondo huko Kwale wakati wa kambi ya ukaguzi wa saratani, Daktari Riaz Kasmani amesema hatua hiyo itapunguza gharama ya matibabu ya saratani.
Kutokana na gharama ya juu ya matibabu ya ugonjwa wa saratani, sasa washikadau wa afya kaunti ya Kwale wanapendekeza huduma za vipimo vya kubaini ugonjwa huo kujumuishwa kwenye mpango wa bima ya afya kwa wote UHC, wakisema mara nyingi ugonjwa huo hutambuliwa ukiwa umefika kiwango hatari na kusababisha hata maafa.
It is important that in this universal health coverage, we can get the diagnosis, we can get the staging, and then the treatment. Right now, NHIF covers the treatment to some extent, but yet not the diagnosis part of it, and when there are complications, when the patients need to be admitted, that is not yet covered.
Watu wetu wengi tumechunguza kwamba wakikutikana wana kansa huwa ni zile stage za mwisho mwisho, mpaka ikijulikana after 3 months, 1 year amekufa. Kwa hivyo tukaona kuna umuhimu sisi kama shirika, sisi kama wanawake kuweza kuhamasisha jamii yetu. Sio kwamba tunatafuta wagonjwa tu, lakini pia tunataka watu wetu waweze kujua kama je, tayari wamepata kansa ama bado.
Wanasisitiza iwapo mikakati kabambe ya kupima watu ugonjwa huo mapema itawekwa kwenye UHC, Wakenya wengi watajitokeza kupima na hivyo kupunguza gharama ya matibabu ya saratani.
Na tungeomba serikali huduma hii ya saratani na screening yake iweze kupatiwa kipaumbele katika na pamoja huduma zingine zote zile, ili kusudi wengi wafikiwe na wengi wasaidike katika Universal Health Program hii. Na serikali ikifanya hivi, matibabu yakiwezekana kupatikana kwa nafuu zaidi, wengi hawataumia kama wanavyoumia sasa.
So it's better unaposhikwa na hiyo kansa na usinyamaze nayo. Ukinyamaza nayo kwa mwili wako itakuua, lakini unapoambia mtu mwingine lazima atakwambia kuna mtu fulani alipona. So hapo ndo tunapata watu from different places na huwa tunaenda kuwatembelea mahali walipo.
Wakizungumza kwenye kambi ya uhamasisho na upimaji saratani katika hospitali ya Kinondo Kwetu iliyoandaliwa na kikundi cha Kwale Women of Goodwill Foundation na Mombasa Cancer Center, wamesema ukosefu wa madaktari wa kutosha wa saratani nyanjani pia umelemaza juhudi za kukabili ugonjwa huo. Jamii ikihamasishwa kujitokeza mara nyingi kufanyiwa vipimo vya saratani tofauti tofauti, saratani ya matiti ikisemekana kuongoza katika kaunti hii.
Tuweze kuona kwamba wanaweka vifaa vya kupima kwanza mashinani katika hospitali zetu za mashinani, na pia tunasukuma kuweza kuona kwamba tunapata madaktari ambao wanatibu kansa katika jimbo la Kwale, ikizingatiwa ya kwamba kwa sasa hakuna daktari ambaye ana uwezo huo katika jimbo la Kwale. Kwa hivyo tuna hayo malengo. Hospitali yetu ya Msambweni iwe ni hospitali ambayo mgonjwa akipatikana na kansa anajua atapata matibabu. Hospitali yetu ya Kwale, mgonjwa akipatikana na kansa iwe ni hospitali ambayo mgonjwa anaweza kupata matibabu. Hospitali ya Kinango.
Tuweze kuwapatia mawaidha kwa watu on the importance of early diagnosis and importance of screening for cancer, ili tuweze kupata saratani mapema, kwa sababu saratani ile ambayo inapatikana mapema inaweza kutibika vizuri zaidi, matokeo ni mazuri zaidi.
Lawrence Ng'ang'a, Runinga ya Citizen, kaunti ya Kwale.